Vuka Yordani ni kipindi cha mafundisho ya neno la Mungu kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa Makanisa ya Grace Evangelical Church Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe. Ndani yake kuna mafundisho ya neno la Mungu, maombi, maombezi,
Pepo uliozuia uzao, pepo unaokamata watu msukule, in the mighty name of Jesus, I command you evil spirit, uliokalia njia zao, uliokalia maanga yao, uliokalia mashamba yao, uliokalia ofisi zao, uliokalia njia zao, ondoka kwenye anga in the mighty name of Jesus.
Unabii, ushuhuda, kufunguliwa, uponyaji na injili iliyojaa nguvu za Mungu, ishara na uzima wa Kristo.
Roho ya kuchanganyikiwa ninakuamuru kutoka sasa, achilia mwili huu, achilia na macho yake. Ninaamuru magonjwa na madhaifu, ondoka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Yote ni ndani ya kipindi cha Vuka Yordani. Karibu tujifunze pamoja ili ujengwe kiroho. Karibu katika semina kubwa ya kufunguliwa na kuwekwa huru Singida mjini itakayoongozwa na mtumishi wa Mungu kutoka jijini Arusha, Askofu Elibariki Sumbe.
Semina hiyo itafanyika kwenye kanisa letu la Grace. Kanisa hilo limejengwa, ni jipya, katika mtaa wa Mwaja. Pembeni mwa barabara utaona kanisa kubwa kabisa jipya na limepanda juu sana. Hilo ndio kanisa la Grace Evangelical Church hapo Mwaja. Mungu amenipa neema ya kwenda kulizindua na kufanya semina ya siku 3. Na semina yenyewe itaanza tarehe 9, tarehe 10 na tarehe 11 kwa siku 3, Jumatano, Alhamisi na Ijumaa, mwezi huu wa 10 2024. Na itakuwa ikianza saa 8 kamili mpaka saa 12 jioni. Kwa hiyo ningetamani niseme wale walioko Singida mjini, mahali popote walipo, vijijini, mjini, mikoa ya karibu, tunawakaribisha na Mungu atakwenda kujitukuza. Watu wenye magonjwa sugu wataponywa, mateso sugu watafunguliwa, ili watoke kwenye taabu na kuonewa kwao. Kwa hiyo Mungu atajidhihirisha, tunawakaribisha na Mungu atakwenda kutuonekania.
Mawasiliano ni 0783 022 950 na 0745 489 440. Kumbuka ni semina ya kufunguliwa na kuwekwa huru mbali na vifungo vya kila namna. Unaposikia tangazo hili, mjulishe na mwingine. Watu wote wa dini zote mnakaribishwa.
Ni mwaka wa kufutwa machozi na kupewa furaha na Mungu.
Nataka tujifunze juu ya ufahamu wa rohoni. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa kusoma ni wa 9. Kila mtu ana ufahamu wake, lakini sio kila mtu ana ufahamu wa rohoni. Ufahamu wa rohoni anaoleta ni Mungu kwa mtu. Mstari ule wa 9 unasema, kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe na maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni. Maana yake wapate njia na uelewa wa kimungu. Watu wanapokuwa na ufahamu wa rohoni wanashinda vita, vita vingine ambavyo vilikuwa vigumu katika maisha yao. Kwa mfano, katika maisha kuna ngazi tofauti tofauti. Tufanye mfano, umefikia ngazi ya ujana na unaanza kuwa mtu mzima, unaruhusiwa kuolewa, unaruhusiwa kuoa. Na unapoanza maisha hayo baada ya ndoa, watu wengi wanapita katika eneo gumu la kutokupata watoto. Nimetoa mfano, si ni sawa? Shauku yao na familia zao pande zote mbili wanategemea ndoa hii ya vijana wetu wataleta uzao kama matokeo ya ndoa yao. Lakini inakwenda muda hakuna, na wote ni wazima. Naweza kwenda kwa madaktari wetu wa kibinadamu na wakawaambia nyewe mko salama, na kweli wako salama, lakini matunda yale hayatokei ya uzao. Na wengi wao wanamcha Mungu sana tu, Lakini kinachokosekana watu hawa kutokufanikiwa kwa haraka ni kukosa ufahamu wa rohoni. Biblia inaeleza katika vipawa na karama na huduma, mojawapo nasema neno la maarifa. Maana yake haukuwa na maarifa, unapewa maarifa. Kuna karama ya miujiza, ndio maana inaitwa karama, haziitwi za, inaitwa ya. Alafu kuna karama za uponyaji, hizo haziitwi ya, inaitwa za. Ziko magrupu tofauti tofauti, lakini zote ziko kwenye utendaji wa uponyaji. Sasa hapo unaweza kupata tafsiri ya uponyaji wa kimwili, lakini unaweza ikawa uponyaji wa ndoa, uponyaji wa shamba lako, uponyaji wa uchumi wako, uponyaji wa utumishi wako. Umenielewa kitu nasema? Sasa inakuja kitu kingine nasema neno la maarifa. Anaposema neno la maarifa linapokuja ndani ya mtu, ni ufahamu wa Mungu ndani ya mtu kumsaidia mtu mwingine ambaye hana ufahamu huo. Inaitwa neno la maarifa. Kwa mfano, alikujaga dada moja, namuita dada kwa sababu kipindi mdogo, lakini ni mke wa mtu. Miaka ya nyuma ambapo Mungu aliniruhusu nilikaa miaka 6. Kila Jumatano unanikuta nimeweka kiti kanisani, niko na mke wangu, na baadaye Mungu akanipa viongozi wengine, nikawa nakaa nao. Kwa hiyo tunafanya huduma ya kusikiliza mtu moja moja. Kuanzia asubuhi saa 2 wananikuta nimeshafika. Kwa naweza kusikiliza watu 20, 30, na nikimaliza Mungu ananiongoza namna kuombea. Nikimaliza kuombea narudi tena kukaa. Nimefanya hiyo kazi miaka 6 na nikajua ndio wito wangu. Lakini pia ilikuwa Mungu anaangalia uaminifu wangu. Kikubwa alikuwa ameachilia neno la maarifa ndani yangu, alafu kuwapa watu ufahamu wa kuelewa namna ya kutoka katika lile ambalo lina wasibu. Ndio maana huduma ilifanikiwa na watu wakawa wengi sana wa madhehebu mbalimbali, bila kujali dini zao walikuwa wanakuja. Sasa akaja mama moja ambaye nimesema ni kama dada, kipindi hicho ni Mkristo ameokoka, lakini ilikuwa sio wa kanisani kwangu. Akaja akaniambia, mimi nahitaji mtoto, sijui kama yupo tena, amekuwa washirika hapa na wanaimbaga kwaya. Mpe Yesu makofi huyo, mpe mic. Sema jina lako kamili.
Jina langu naitwa Agnes Michael.
Sasa ninashuhudia kitu ambacho nimekumbuka kwako kwamba alipokuja ulikuwa unahitaji mtoto. Saa hiyo ulikuwa umekaa muda gani?
Nilivyokuja ilikuwa ni kwenye kipindi cha ushauri na maombezi.
Ndio.
Toka nimeolewa sijapata mtoto.
Sawa.
Sasa ilivyofika saa ya kuonana na baba, mimi naenda pale nikijua kwamba anaombewa tumbo, naombewa nipate mtoto. Lakini cha kushangaza, baba akawa ameniombea ufahamu.
Akakwambia nini?
Ufahamu.
Mpe Yesu makofi kama umeelewa.
Nasikiliza kwa makini saa hiyo, nafungua ufahamu wako kwa jina la Yesu. Nafungua ufahamu wa mume wake kwa jina la Yesu. Basi akawa amemaliza maombi. Sasa saa narudi kukaa, nikamwambia mchungaji lake, mbona baba lakini hajaniombea hitaji langu?
Umesikia hiyo?
Baba askofu akasema tayari. Nikawa nimepokea hivyo hivyo tayari. Baada ya hapo nikawa nimerudi nilipokuwa naabudu. Kumbe ule ufahamu kuombewa ni ili nisikie sauti ya Mungu.
Mpe Yesu makofi.
Nilipokuwa ibadani siku moja ya Jumapili ni au kuisha mwezi nafikiri, nikasikia sauti kweli inanisemesha. Maana watu waliitwa mbele wenye mahitaji, mimi nikawa nimebaki kwenye kiti nikasema miaka yote hii naomba hitaji hili hili tu. Hapana, nikawa nikiwa kanisani.
Saa hiyo ukiwa kanisani kwako.
Nikawa nimeinamisha kichwa nikasikia sauti. Sikuwahi kusikia sauti kama ile. Nasikia umefunga siku moja ndio. Umefunga siku mbili ndio. Funga siku 7. Ilikuwa ni ngumu sana maana sikuwahi kufunga siku 7.
Basi baada ya ibada nikaenda nyumbani nikamwambia mume wangu, nimesikia sauti leo ikiniambia nifunge siku 7. Baada ya yale maombi baba ya siku 7, ule mwezi haukupita. Yaani nilienda kupima mara mbili mbili, sikuamini.
Tayari ulikuwa umeconceive.
Tayari nikawa nimeconceive, yani nikawa ni mjamzito sasa.
Kutoka hapo ni mjamzito ukapata watoto.
Nikapata
Mpe Yesu makofi kama unaelewa. Sikiliza. Watu wengi hawajapata uzao kwa sababu fahamu zao za rohoni ziliingiliwa. Paulo mtume anaandika, kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia, kiongozi huyu alisikia kutoka kwa nani? Kwa Mungu, kwamba watu hao wanatakiwa kuombewa ufahamu wa rohoni. Kwa sababu hiyo sisi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu. Walisikia wapi? Kwa Roho Mtakatifu, kwa Mungu, kwamba kanisa la Wakolosai watu hao ni wazuri na ni wema, wanaahidiwa majibu yao ama wanataka wapate majibu yao, miujiza yao, lakini kuna kitu kinacho confuse kwenye ulimwengu wao wa maisha yao. Ndio maana naambia tunafanya maombi na dua kwa ajili yenu, sio kwa ajili ya Paulo. Ndio maana amesikia kutoka kwa nani? Kwa Mungu, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa wapi? Anayejaza watu ufahamu wa rohoni ni nani? Leo utafunguliwa ufahamu wako wa rohoni. Mungu anataka watu wapate kwanza ufahamu wa nini? Wa rohoni. Ufahamu wa rohoni ni Mungu mwenyewe anapata njia ya kuja kwenye moyo wa mtu kumpa maelekezo cha nini cha kufanya ili ufike kwenye hatima yako. Kitabu cha Isaya 42, kuna watu ambao ni Wakristo lakini hawana ufahamu, wamefungwa fahamu zao. Isaya 42, si ndio? Twende mstari wa 20. Unaona mambo mengi lakini huyatii moyoni. Masikio yake ya wazi lakini hasikii. Bwana akapendezwa kwa ajili ya haki yake, akaitukuza sheria na kuiadhimisha. Mstari wa 22. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Wameibiwa nini? Ufahamu. Ufahamu wa Mungu ukiondoka, unaweza kuwa Mkristo, ukawa kiongozi, lakini hutajua unalipeleka kundi wapi. Na Mungu anaweza akawepo ama asiwepo, lakini kikubwa adui anaweza akawepo. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kufanyaje? Na kutekwa. Wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye nini? Rudisha. Leo nitarudisha. Angalia, Mungu anauliza swali kwenye mstari wa 23. Ni nani miongoni mwenu atakayetega sikio lake kuyasikia hayo ambayo leo mimi nasema kwa neema ya Mungu? Atakayesikiliza na kusikia kwa wakati ujao. Hapa naongea juu ya Wayahudi ambao ni taifa la Mungu. Hakuna anayesikia. Kwa nini? Frequency zao zimeingiliwa. Sasa angalia Wayahudi hawa mpaka Agano Jipya ambao Yesu alikuwepo. Angalia kitu walichokuwa wamefungwa. Kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 8 kuanzia mstari wa 31. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, maana yake hao tayari walikuwa wameokoka. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Wakamjibu, hawa ni Wakristo, hawa ni taifa la Mungu wanaomwamini Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Angalia, wakamjibu, sisi tu uzao wa Ibrahim, wala hatujawa mtumwa wa mtu wakati wowote, nawe wasemaje mtawekwa huru? Yesu akawajibu, nami nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi, wala mtumwa hakai nyumbani siku zote, mwana hukaa siku zote. Basi mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Najua ya kuwa ninyi ni uzao wa Ibrahim, lakini mnatafuta kuniua kwa sababu neno langu halimo ndani yake. Sasa hao watu shida yao Biblia inasema walikuwa wamemwamini, lakini shida frequency zao kwenye ulimwengu wa roho zimefanyaje? Zimeingiliana. Mungu anawaeleza kupitia Yesu Kristo, anajifunua ndani yao, wao wanashika torati. Wanaenda kinyume kabisa. Kwenye ulimwengu wa roho kuna njia za Mungu na kuna njia za adui shetani. Zote zinakuja kwenye roho ya mtu ama kwenye moyo wa mtu, zinatafuta kutawala. Biblia inasema hivi kwenye Methali 4, linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana ndani ya moyo ndiko zitokazo nini? Chemchemi za nini? Sio za magonjwa, za nini? Za uzima. Alafu Yohana 17 mstari wa 3 anasema hivi, na uzima wa milele ndio huu. Uko wapi? Ndio huu. Uko wapi? Ndio huu, wa kujua Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma. Anamwongelea Mungu kuja kujifunua ndani ya mtu, ndio mwanzo wa mabadiliko ya maisha yake, ya kiutumishi, ya kiroho, ya vipawa, ya kimaisha. Ndio maana watu wengi waliokuja Vuka Yordani wakafunguliwa kirahisi na matendo makuu ya ajabu. Ni kwa sababu moja tu, walipokuja wakafunguliwa UFAHAMU wa rohoni. Ukifunguliwa UFAHAMU wa rohoni, structure inatoka kwa Mungu. Unapata maelekezo yako hata kama umelala mwenyewe, hata kama unasafiri ndani ya gari, Mungu anajifunua. Maana njia zako za ulimwengu wa roho, frequency zako ziko sawa, sauti ya Mungu itakuja ndani yako, haijalishi wewe ni nani. Kwa nini watu wanageuka, wanatembea, anatoa machozi, anabaki kusema sikustahili Mungu? Mungu anaangalia neno lake. Mungu haangalii huyu ni bibi kizee, huyu ni mtu wa makamu, huyu ni kijana mdogo, huyu ni mtoto wa shule, huyu ni nani. Haijalishi. Wewe kinachojalisha, nataka nikuambie hivi, UFAHAMU wako wa rohoni uko sawa au hauko sawa. Kama uko sawa au hauko sawa, leo ni siku yako unafunguliwa. Sikiliza hii. Mwambie mwenzako hii ni bonus. Nachotaka nikwambie ni nini? Mauti, mateso, umaskini, laana haviondoki kwa sababu nasoma Bible. Hiyo inakuongezea wewe kujua Mungu alifanyaje juu ya watu wengine. Ili iwe automatically kwako, lazima ufunguliwe UFAHAMU. Ukishafunguliwa UFAHAMU, Mungu mwenyewe atakuja. Hata kama askofu hajaja, nabii hakuja, Mungu mwenyewe atakuja kusema kwa lugha yako mwenyewe. Ndio maana Mungu akaniambia wanandoa wanapita mahali pagumu sana, maana UFAHAMU wao wa rohoni ulikamatwa, wakashindwa kuelewa. Wanapokaa katika UFAHAMU wa rohoni, Mungu akaniambia nawapa maelekezo, mambo makubwa na ushindi unakuwa mkubwa sana katika ndoa zao. Ndipo ndoa nyingi sana zitapona. Hata ndoa ambazo hazifanyi kazi wataanza kuona wanapona kwa wepesi sana wanapokuwa na UFAHAMU wa rohoni. Sema amina kama unanielewa. Methali 9 mstari wa 10 na 11 nasema hivi, kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima, na kumjua mtakatifu ni nini? Ni UFAHAMU. Paulo anaandika kwa Wakolosai tulikoanza, na waombea hekima, wajazwe maarifa na hekima na UFAHAMU wa rohoni. Na UFAHAMU wa nini? Angalia hapa anasema kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima na kumjua mtakatifu. Mtakatifu ni nani? Ni Mungu. Na kumjua mtakatifu ni UFAHAMU. Kwa watu wanapoharibiwa frequency zao kwenye ulimwengu wa roho, huwezi kumjua. Utatafuta kila dhambi. Mimi nimekosa wapi na fungu la 10 natoa? Hawezi kujifunua. Angalia, akijifunua mstari wa 11 anasema hivi, maana kwa msaada wangu siku zako zitazidishwa. Kwani watu wanakufa na mateso? Sababu fahamu za watu zimeharibiwa, Mungu hajifunui kuwapa maelekezo. Ugonjwa ukikupata basi unaona ndio kifo, na saa yote wanakutupia roho ya hofu kila Sasa roho ya hofu, njia yako imeharibiwa. Lakini ufahamu wako ukiwa safi, anasema kwa msaada wangu siku zako zinazidishwa na miaka ya maisha yako itaongezwa. Hii ni ahadi ya Mungu. Ufahamu ukiharibiwa, siku zako haziongezwi, miaka yako. Ndio maana unaona watu vifo vinatokea. Na ni nani anayekula gharama kukaa kwa Mungu kwa ajili ya kanisa lake? Atoe siri hizi ili yeye unapoomba fahamu za watu zirudishwe, zikae vizuri, ili wao wamsikie Mungu wao. Wakimsikia Mungu juu ya watoto wao, juu ya mashamba yao, juu ya ndoa zao, juu ya maisha yao, juu ya umaskini wao. Umaskini hauondoki kwa sababu na juhudi ya kufanya kazi sana. Kuna watu wanafanya kazi usiku na mchana mpaka wamezeeka, ni maskini. Maskini unaondoka kwenye familia yenu kwa sababu umefunguliwa ufahamu, umepata maelekezo kutoka kwa Mungu. Ninaamuru kutoka sasa katika jina la Yesu Kristo, wale wote waliorushiwa roho ya hofu ili kuwatesa. Ndio maana kwenye maombi unashindwa, kwenye ulimwengu wa damu na nyama pia unashindwa. Come out! Ninaona wingu hapa juu, alafu ninaona nyota nyingi kama unavyoona taa hizi za balbu, alafu naona nyingi kuliko hizi. Bwana anaambia wingu hilo ni utukufu wangu umeshuka, alafu zile nyota ni malaika zangu. Mungu ametuma malaika. Wale waliotishiwa hofu, waliotupiwa hofu, ninakuamuru hofu. 1, 2, 3, kwa jina la Yesu, roho ya hofu come out in the mighty name of Jesus. Waliorushiwa hofu kwa sababu wewe ni mgonjwa, unajua utakufa. Nasema hivi, hofu ondoka in the mighty name of Jesus. 1, 2, 3. I command you, evil spirit, in the mighty name of Jesus, out. Wamewekea hofu, anajua hutakaa uolewe, hutakaa uoe. Hofu. Umewekea hofu kwamba hata ukifanya kazi ya watu utakosea. Yaani hujiamini. Umeachiwa hofu, nikikoseaje? Nikikoseaje? Nitaelewekaje? Come out. Wewe unayenifuatilia, hata kama umelala kitandani na umethibitishwa na madaktari, shida yako hiyo ni ya operation. Shida yako hiyo hutapona. Shida yako hiyo ni ya kansa. Shida hiyo ya kwako hiyo ni pressure, ni kisukari, na umekuwa na hofu ya mauti. Ninakuamuru kutoka sasa, ninahesabu 1, nahesabu 2, nahesabu 3. Hofu out! The mighty name of Jesus Christ. Ng'oka roho ya hofu, hofu yenye adhabu unayeambatana mtu huyu, hofu yenye adhabu unayemkamata mtu huyu, hofu yenye adhabu ya mateso, hofu yenye adhabu ya mauti, out! The mighty name of Jesus Christ. Ninaachilia upendo wa Mungu ndani yako. Naachilia ulinzi wa Mungu juu yako. Naachilia kibali, naachilia ujasiri, naachilia nguvu katika jina la Yesu Kristo. Shambulizi la hofu bye bye. Baba Mungu mtakatifu, nimelinena neno lako, watoto wako wameelewa. Asante kwa hatua hii. Ninaomba kutoka sasa, achilia uweza wako na nguvu zako, ushuke kama Baba, ushuke Mungu mwenye nguvu. Maana umesema kwenye Methali sura ile ya 8 na ule mstari wa 14, umesema shauri ni langu, mimi ni ufahamu, mimi nina nguvu. Naomba nguvu ya ufahamu ishuke juu ya watu wako na kung'oa kila frequency isiyotoka kwako kwa nguvu ya jina la Yesu. Na wafungua fahamu zao za rohoni, na wafunguа akili zao za rohoni, na wafungulia maarifa yao ya rohoni, na wafungulia kibali chao cha rohoni kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo. Waliokandamizwa kwenye mashimo, waliokandamizwa kwenye magereza ya kiroho, waliokandamizwa kwenye mapango, waliokandamizwa kama misukule, waliokandamizwa kama vichaa, waliokandamizwa kama wachawi, waliokandamizwa kama waongo, waliokandamizwa kama hasira katika ulimwengu wao, ikaharibu fahamu zao. Ninawafungua fahamu zao, nafungua akili zao, nafungua maarifa yao Kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo, nafungua ufahamu wako wa rohoni, nafungua akili yako ya rohoni, nafungua njia zako za rohoni katika nguvu ya jina la Yesu Kristo. Na kutoka sasa, ambao ni sasa hivi, neema ya Kristo na Mungu aliye hai, naomba Bwana gusa njia zake, achilia ulinzi kwenye njia zake za fahamu zake, ili Mungu uzijilie, ili Mungu shuke, kusiwepo na upinzani, kusiwepo na kuzuiliwa. Malaika ambao nimeona wameshuka kama nyota kwa utukufu wako, wapigane vita sasa, waachilie wapigane vita sasa, vita vya sirini na vita vya wazi, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kung'oa na kuharibu, na ng'oa na kubomoa kazi za ibilisi, na ng'oa na kubomoa kazi za wachawi, na ng'oa na kubomoa kazi za kuiba, kuchinja na kuharibu, na ng'oa na kubomoa kwa jina la Yesu. Ninapanda kutoka sasa ufahamu mpya, ninajenga ufahamu mpya, naachilia ulinzi juu yao na mafanikio ya maisha yao, na sauti yako ikawe ndani yao katika jina la Yesu. Uajilie kama ulivyomjilia Yeremia, uajilie kama ulivyowajilia kina Hana, uajilie Bwana kwa utukufu wako, wajilie watoto, wajilie vijana, wajilie watu wazima, wajilie watakatifu, wajilie kanisa lako katika jina la Mungu aliye hai, Yesu Kristo Bwana na Mwokozi. Na mtu mmoja aseme amina. Haleluya. Na kama hujampa Yesu maisha awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tafadhali nifuatilie sala hii. Kama uko hapa kanisani ama popote ulipo, sema: Bwana Yesu, nimelisikia neno lako, wewe ni Mwokozi. Ninaomba sasa unisamehe dhambi zangu nazozijua na nisizozijua, na namkataa shetani na kazi zake zote. Liandike jina langu Yesu katika kitabu chako cha uzima, na ulifute jina langu katika kitabu cha hukumu, na kupokea Bwana Yesu kutoka siku ya leo uwe Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa kuniokoa, asante kwa kunisamehe dhambi zangu, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Karibu katika semina kubwa ya kufunguliwa na kuwekwa huru Singida mjini, itakayoongozwa na mtumishi wa Mungu kutoka jijini Arusha, Askofu Elibariki Sumbe.
Semina hiyo itafanyika kwenye kanisa letu la Grace. Kanisa hilo limejengwa, ni jipya, katika mtaa wa Mwaja. Pembeni mwa barabara utaona kanisa kubwa kabisa jipya na limepanda juu sana. Hilo ndio kanisa la Grace Evangelical Church hapo Mwaja. Mungu amenipa neema ya kwenda kulizindua na kufanya semina ya siku 3. Na semina yenyewe itaanza tarehe 9, tarehe 10 na tarehe 11 kwa siku 3, Jumatano, Alhamisi na Ijumaa, mwezi huu wa 10 2024. Na itakuwa ikianza saa 8 kamili mpaka saa 12 jioni. Kwa hiyo ningetamani niseme wale walioko Singida mjini, mahali popote walipo, vijijini, mjini, mikoa ya karibu, tunawakaribisha na Mungu atakwenda kujitukuza. Watu wenye magonjwa sugu wataponywa, mateso sugu watafunguliwa, ili watoke kwenye taabu na kuonewa kwao. Kwa hiyo Mungu atajidhihirisha, tunawakaribisha na Mungu atakwenda kutuonekania.
Mawasiliano ni 0783 022 950 na 0745 489 440. Kumbuka, ni semina ya kufunguliwa na kuwekwa huru mbali na vifungo vya kila namna. Unaposikia tangazo hili, mjulishe na mwingine. Watu wote wa dini zote mnakaribishwa.
Ni mwaka wa kufa